Huko mkoani Kilimanjaro. Mwanafunzi adaiwa kumpiga mwalimu wake kwa koleo. Koleo ni chepe.
Okay.
Eh?
Mwanafunzi huyu kampiga mwalimu wake na chepe.
Koleo ni nini?
Ni chepe.
Chepe?
Yeah.
Ile spedi ndo
Ndio.
Espedia inaitwa koleo ile
koleo.
Yeah, ni kweli.
kwa lugha ya Kiswahili.
Kiswahili sanifu ni koleo.
Koleo.
Koleo ile.
Okay.
Yeah.
Ni mwanafunzi.
Asili ya koleo ni nini?
Ijapo kabla hujafika mbali, kwa mazingira yetu ya kawaida,
Naam.
Ndio.
ukisema koleo mtu hawezi kukuelewa.
Kabisa.
Mm.
Kwani koleo si ni kitu kingine?
Kwa tafsiri yetu ndio.
Mwanzo ilitafsirika hivyo na ilifahamika hivyo, lakini baadaye Kiswahili kina upana wake. Ilikuja pia kubainika kwamba ndivyo sivyo matumizi yake, kwamba hii chepe sio lugha sanifu ya Kiswahili na tunatakiwa tutumie neno koleo.
Koleo.
Sawa, tuendelee.
Kabisa. Sasa taarifa hii kutoka Moshi inaeleza kwamba ni mwanafunzi wa kidato cha sita katika shule ya sekondari ya Mwika wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro amedaiwa kumpiga mwalimu wake kwa kutumia koleo kichwani na kumsababishia majeraha. Mwalimu huyo anaendelea kupata matibabu huku mwanafunzi huyo akiwa ametokomewa kusikojulikana na anaendelea kusakwa na jeshi la polisi. Sababu za mwanafunzi huyu kumpiga mwalimu wake na koleo hii inadaiwa sababu ni wivu wa kimapenzi.
Wanagombania mdada.
Wanagombania binti, wanagombania mchumba.
Eh, Vidume vimekutana.
Na unaambiwa mwalimu huyu kama asingepiga kelele
Ndio.
Ndio.
kwa ajili ya kuomba msaada,
Ndio.
Ndio.
huenda pengine
Tungesikia mengine.
Tungezungumza mengine hapa leo.
angekutana na kichapo kizito kweli kweli kutoka kwa mwanafunzi. Na mwanafunzi kana alijipanga kweli kweli.
Ndio.
Lakini sababu ya msingi ni kugombania mdada.
Msichana.
Na mara kadhaa jua matukio haya tumeyasikia
Ndio.
ya baadhi ya maeneo na kwamba pia tumesoma.
Eh.
Kuna baadhi ya shule pia tumeshuhudia haya mambo.
Shuleni. Binafsi siku moja
Kuna ile ambayo inafikia hatua hii, lakini kuna ile tu bifu za kawaida kati ya mwanafunzi
Za kawaida tu na mwalimu.
na mwalimu.
na huwa inafika hatua unakuta mwanafunzi anaanza kufanyiwa vitu ambavyo pengine si sawa, lakini sababu ya msingi ni kuna sehemu amekutana.
Sio sawa ndio. Eh.
Siku moja Jongo na ndugu yangu Nana hapa, nataka niwaambie kisa kimoja alishawahi kuniambia binafsi.
Naam. Eh. Eh.
Alisema, Bwana Brown, unajua katika mambo yetu haya bana ya kaskazi haya tunayofanya haya, nikwambie kitu rafiki yangu.
Mm.
Unajua simba kumla mtu simba ni habari.
Eh.
Lakini mtu kumla simba ni habari ya kusisimua.
Eh.
Sasa hii inanirejesha katika kisa hichi. Mwalimu kumpiga mwanafunzi ni story, habari nzuri kabisa.
Ni story ndio. Eh.
Lakini mwanafunzi kumpiga mwalimu ni habari ya kusisimua.
Piga mwalimu ni habari.
Hii imesisimua. Walimu wa sasa hivi na wao mbona kama legelege fulani hivi.
Mm.
Enzi zetu sisi tunasoma, unaanzia wapi hata kumwangalia tu mwalimu jicho baya huwezi. Huyu mwalimu naye vipi aishindwe kujitetea kwa mwanafunzi? Mwanafunzi wa mtoto mdogo sana.
Afu wanafunzi wenyewe wa saizi umri mdogo kabisa yani.
Sasa mwanafunzi, unajua mwanafunzi alijipanga.
Mbona wanafunzi wa sasa hivi
Yeah, mwanafunzi mwenyewe alijipanga, unajua. Alafu mwalimu hakuwa na huo utayari kwamba pengine.
Na alikuwa utayari.
Shambulizi la kuvizia linaitwa.
Eh.